Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wapenzi wa klipu za Babu Haji, nawapenda sana na mwabeja sana. Klipu hii kwanza kabisa napenda kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, nimeenda safari salama, nimerudi salama, amenijalia uzima, amenijalia afya, nimefanya kazi iliyokuwa imenipeleka, alhamdulillah imefanikisha. Nikumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia vile vile napenda kuwajulisha kuwa tarehe 21 panapo majaliwa insha Allah nitakuwa Nairobi tena kwa kazi zingine za watu ambazo zingine sijazimalizia. Watu walikuwa wakihitaji pete, vidani na kadhalika, lakini hawakuweza kupata kwa sababu viliisha. Asante sana. Na wale wa karata nazo ziliisha na kadhalika. Kwa hiyo inshallah taala, panapo majaliwa ya Allah subhanahu wa taala, tarehe 21 mwezi wa 8 2022 nitakuwa tena Nairobi kwa ajili ya kumalizia kazi za watu ambazo siku zimaliza. Asante sana. Na katika klipu hii ya leo nawapeni dawa ya mapenzi kwa kutumia njiwa wawili. Dawa ya mapenzi kwa kutumia njiwa. Asante sana. Na pia bila kusahau wale mliokuwa mkihitaji mafuta au perfume ya Cobra, sasa inapatikana. Inapatikana, kuna kidogo, kikubwa kipo, zinaenda zina kifauti kifauti namna hiyo insha Allah. Sasa zipo bei insha Allah, utapiga utaelekezwa. Zipo kubwa ambazo ni jadid katika masuala ya kuita viumbe na mambo ya mvuto. Nadhani wengi mnajua kazi ya perfume ya Cobra. Asante sana. Na pia vile vile wengi walikuwa wakitafuta sana hii Cobra kwa matumizi yao mbalimbali, wanaojua jinsi gani ya kuweza kuitumia, lakini hawakuweza kubahatika kuipata. Asante sana wabeja sana, wabeja gumiri. Thank you very much. Asante sana. Katika mapenzi kuna dawa nyingi sana, lakini katika mapenzi pia nataka kuambia kwamba dawa ya mapenzi kuna dawa moja ambayo ni ngumu sana, lakini dawa hii nimeshughulikia, alhamdulillah, iko sawasawa. Sasa kwa wale mnaohitaji kuita mtu haraka aje kama mwenda, yani kama cheese, inshallah nitafute, tutafanya hayo mambo, nitafute, tutafanya hayo mambo fi idhnillah, majibu utayapata. Asante sana. Hai kwa watu wa Nairobi, hai kwa watu wa Mombasa, hai kwa watu wa Kitui, asanteni sana. Mapokezi nimepata ni mazuri sana tena sana tena sana, japo baada ya kufika Mombasa kuna chizi mmoja alinikalisha ni nasubiri kufanya kazi, lakini nilichokipata Allahu aalam, mjuzi zaidi ni Mwenyezi Mungu. Huko kidogo nilipata mitihani, lakini kwa Nairobi ninashukuru sana tena sana, japo wehuwe huwa hawakosi, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alinijalia mambo yakaenda bien. Thank you very much. Asante sana. Sasa tunaingia katika dawa yetu na dhumuni letu la uchawi wa kutumia njiwa. Kwanza kabisa niwaambie, njiwa ni kiumbe mmoja mwenye akili sana, na njiwa ni kiumbe ambaye huwa hapotei. Ukiona njiwa wako kapotea, basi ujue kwamba kuna kitu umemuudhi, au kuna baadhi ya manukato umeyachoma ambayo yeye hayataki au hayapendi. Lakini kiujumla njiwa ana akili sana, na njiwa huwa hapotei kwake.
Njiwa anapozaa wale watoto wawili, wale hushikamana, watakula pamoja, watalelewa, watakuwa wale wale wanaona sasa na sisi undugu tuujenge hapa hapa, wanakadimijana tena wao kwa wao, wanazaa mtoto tena. Kwa hiyo wale njiwa ni wazuri sana katika dawa za mapenzi. Njiwa pia, hata kama utakuta vile viota viko vingi sana, vimepangana kutoka huku hadi kule, lakini kila njiwa anajua tundu lake la kuingia ni lipi. Wewe unaweza ukaishi sehemu ya nyumba zinazofanana na ukapotea, lakini njiwa hapotei kwake. Pia wachunguzi na wanasayansi wanasema njiwa ana uwezo wa kuhesabu debe la mahindi na wakajua yako mangapi. Haya yote ni maarifa na ni kudra kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyewaumba hawa ndege wa ajabu. Ukitaka sasa kutengeneza dawa yako ya mvuto ya mapenzi kwa kutumia njiwa, chukua njiwa wawili, yaani bibi na bwana. Dawa hii kumbuka, ni ya kutengenezea mtu ambaye yupo, unataka umkamate kabisa kisawasawa. Utachukua njiwa wawili, bibi na bwana, utawachinja vizuri kama unavyochinja kwa kawaida, kisha utapasua, utatoa mioyo yake, ile mioyo pamoja na vichwa vyake. Kausha vizuri moyo, kakichwa kaunguze, kisha pata unga wako laini sana, sababu dawa hiyo inaweza ikawa hata ya kukadibisha kwenye mambo ya upendo. Sasa ikiwa kidogo inakwaruza kwaruza, mtu atauliza nini tena umeweka leo mama Chanja? Mama Kabula umeweka nini huku bwana, nasikia kwarara kwarara. Umeona? Sasa ili kuepusha hiyo, saga dawa yako iwe laini kabisa. Ikiwezekana chukua kakitambaa, fanya fanya hivi ili kusudi iwe smooth smooth. Au injo. Ukishamaliza namna hiyo, basi chukua ndilalila. Ndilalila sisi Kichina tunaita ndilalila. Ndilalila ekitoke. Yaani haya madude yanayoning'inia kwenye mgomba. Wengine wanaita mwinamo, wengine wanaita sinzia. Hii ni dawa mzuri sana. Utachukua na hii ndude ya mgomba, basi utaunguza upate viunga laini sana. Kisha chukua vinasanguo obukurura. Umeona? Chukua vinasanguo obukurura, Wasukuma wanaita kalasankanda. Vile ukipita vinang'ang'ania kwenye nguo. Na hivyo chukua, changanya katika dawa yako. Dawa hiyo tayari kwa matumizi. Unatumiaje? Jikokotole kabisa mwili utu uchafu unaweka kwenye dawa yako, kwenye masikio, kwenye pua, kwenye mdomo, popote mpaka chumburuweni. Umeona? Weka ule uchafu, tengeneza dawa vizuri, hiyo tayari kwa atakuwa anasifia tu, mbona mboga ya leo hii tamu sana mama wakagula namna gani? Kumbe umekadibisha tu tubuzili. Wana mambo haya. Alafu kisha dawa hiyo hiyo unaweza ukachanganya na asali kidogo, kama ni mwanamume ukapaka kwenye basketball. Alafu kama ni mwanamke ukapeleka Kariakoo tayari. Mnapokuwa mko katika ile hali yenu ya kutembea sasa, mnaenda Huko mnakoendaga, basi huku wewe unanuia fulani bin fulani, kuanzia leo nimekukamata masikio, nimekukamata macho, nimekuwa baba yako, nimekuwa mama yako. Usisikilize mtu yoyote, unisikilize mimi. Nikwambie jambo la kujenga, unisikilize, tuelewane, tupendane. Utakapokuwa mahali popote pale unikumbuke mimi Mama Kabula. Umeona? Basi utanuia. Ukiona sasa kwamba amekaribia kufika Kariakoo kabisa, sasa umeona amekaribia kabisa, amekaribia, yani amekaribia kabisa, nafikiri umenielewa. Basi mkamate masikio namna hii, jifanye kama unamuita tu nani Baba Kabula, akiitika wewe kamata tu hivi kap masikio, kimoyomoyo anza kusema tena, nimekufunga masikio yako kuanzia leo kadha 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 kadha. Kisha maliza kuona tayari unamwachilia. Dawa hii ni hatari. Kitu kingine cha mwisho cha kuweka ambacho nitaka nikisahau, butekwa. Unaweka butekwa au shuntama. Wengine wanaita shuntama ni dawa. Hapana, shuntama siyo dawa. Shuntama ni mti unaitwa shuntama. Eliwa shuntama sira sirangambe, alafu aliona nkoku kaligaligo, vyote hivyo ukivichanganya na wenyewe vina mambo yake pia, lakini hii shuntama watu wanaoita shuntama, hii inaitwa mchawi hana akili for English. For Kiswahili kifa uongo. Ukikagusa hivi kanajikunja. Hiyo ni dawa nzuri sana, nitawafundisha na jinsi ya kuitengeneza. Kama mwanamume ni mkali, ni mkorofi, anapenda kupiga piga, akisha uruka mlango huyo, basi hasira zake zote ameziacha huko. Ni sawa na inavyotumika mileki niga. Asante sana, waobeja sana. I am soda ya ngeni. Thank you very much. Goodbye.